Kuwa nzuri zaidi kwa Young Africa. Hongereni sana kwa ushindi, hongereni kwa kumjibu Mtenje Albano.
Na sio tu kila mtu anaweza akashinda Tanzanite kwa raha. Ukija Tanzanite kwa raha, kama timu yako ni kauka nikuvae, hauwezi ukapata matokeo. Yaani ile kwa raha ni uwe na timu nzuri, kwa hiyo unaigawa kwa raha. Na hapa niliposimama ni sentimita karibu 7 kama sio 8 mpaka kwenye goli ambalo alijifunga Ladack Chasambi.
Goli.
Kwa hiyo unaelewa hiyo furaha yangu. Ni katika kiwanja ambacho Yanga tukichukua ubingwa msimu huu tutasema kilitusaidia kwa sababu jirani aliangusha alama hapa na sisi tukaweza kupata alama sehemu nyingine na hapa tukazipata na tukachukua ubingwa. Kwa hiyo miongoni mwa viwanja ambavyo Yanga tunaviheshimu na vimetuheshimisha msimu huu ni Tanzanite kwa raha.
Sawa, lakini mnaonekana kama vile mna shauku kubwa ya kuchukua ubingwa na kumtoa mfungaji bora wa msimu, maana tunaona leo Clement Mzize amezidi kugongelea katika idadi yake ya mabao ambayo yanatupia mpaka sasa hivi.
Na ni nje ya mipango yetu kwa sababu wakati tunakuja tulijua kwenye hii mechi kuna hat-trick kama sio moja ni mbili, na kiukweli Robert Matano kuna nyakati hapa alichanganyikiwa na goalkeeper wake akachanganyikiwa, akamtoa akamweka mwingine na mwingine akachanganyikiwa. Uzuri alishasema ni shabiki wa Simba. Yule Mtenje Albano jana kamdomo kamemponza. Kwa hiyo tulikuwa tumeandalia dozi kubwa, ni vile tu washukuru Pacome Zouzoua kuwa uwanjani na kuhakikishia MVP wa msimu huu angekuwa uwanjani Pacome Zouzoua.
MVP
MVP wa msimu huu ligi kuu ya NBC.
tayari kashapatikana
Nakwambia ni Pacome Zouzoua.
kule bwana, kuna Jean Charles Ahoua kule bwana, bwana
Kuna mchezaji gani? Sasa mchezaji yuko wewe usitake tukaibisha taifa. Hivi leo kweli dada, MVP anakuwa Jean Charles Ahoua.
hivyo bwana.
Anaonyeshwa ile klipu, ameshamtoka, watu wamemtoka hadi kipa. Goli lile pale, mabeki hawapo, hajafunga. Itakuwa ni jambo la aibu mgeni akija Tanzania tukimwambia MVP ni Jean Charles Ahoua. MVP wa ligi hii ni Pacome Zouzoua, mchezaji mwenye uwezo wa kuwadribble wachezaji 7 mpaka 8 na kulifikia goli la mpinzani. Sasa hicho unachotaka kukisema wewe, tutakuja kukutana katikati ya msimu hapa. Kwanza msimu katikati mwishoni mwa msimu, kwa sababu tunavyoongea sasa hizi ni mechi tatu.
Katikati ya msimu wapi bwana Kevo? Mechi tatu.
Katika hizo mechi tatu, katika hizo mechi nne unaijua wewe.
Nyinyi mna mechi 4 bwana.
Kwenye hizo mechi tatu zilizobakia, sioni mpinzani hata wa kupata wa kuharibu hata clean sheet ya Yanga. Kwa hiyo chukua zile clean sheet za Djigui Diarra, zijumlishe na hizo za mechi tatu zinazokuja. Chukua magoli matatu matatu kila mechi tatu zilizobaki, ndio idadi ya magoli ya Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube. Kwenye hizo mechi tatu ni mechi ambazo najua wataloga sana. Na ni kwa kumalizia tu nikwambie, tunafurahia ushindi watu wa Yanga. Tumefurahi, tunarudi Dar es Salaam tumefurahi, lakini nakuachia umweki mmoja. Simba atapoanza kucheza viporo vyake, hakuna kitu ambacho duniani ambacho yeye kukiona utakiona. Najua Simba wakija kuanza kucheza viporo vyao, plani yao ya ubingwa itakuwa ishaondoka ya msimu huu. Plani yao ya magoli mengi najua itakuwa imeondoka. Sasa ndo tutakuja kuona zile zama alizokuwa anacheza Saido Ntibazonkiza, mechi moja anafunga goli 6. Yaani yule Jean Charles Ahoua mechi zinazokuja za viporo, utaona jinsi gani hawa majamaa wanajua kununua mechi. Atafunga mechi hata 5 6.
Wananunua tena.
Wananunua mechi. Na nikuhakikishie tu mechi za viporo za Simba, kila mechi Jean Charles Ahoua ataandaliwa magoli ya hela ya watu kununuliwa mpaka utashangaa, kwa sababu wataona vita ya ubingwa imeisha, wanakuja kwenye vita ya kiatu. Lakini niwaambieje, zege ya Hilali FA nimewaona anaenda kucheza na Singida. Kwanza wanakuja kucheza hapa.
Wanakuja kucheza hapa.
Wanakuja kucheza hapa.
Hapa hapa.
Hapa hawatoki. Hapa wanakuja kucheza na Singida.
Kosa alirudi mara mbili.
Nakwambiaje, this time hatajifunga Chasambi. Kama watakuja Tanzania tukua raha, Yanga tumeshatoka hapa. Finali namuona Singida Black Stars.
Mmeacha tayari dua zenu.
Na katika kitu ambacho kinaniuma kweli kweli, Black Stars hata ajifunge. Uwanja si wanajifunga, hata ajifunge. Namtamani sana finali Simba. Na nikimkosa finali nitakwazika kwa sababu kanikimbia. Na uzuri bwana, kwenye haya mashindano ndugu yangu Kaina atakuwa ametoa timu da, amepeleka CCM Kirumba, maana nasikia ndo finali inacheza. Sasa atakuwa ni mpumbavu wa mwisho, aitoe timu da, alipe wachezaji nauli za kwenye ndege, alafu siku moja kabla ya mchezo aje na mbuzi, siku moja kabla ya mchezo aandike barua ya kugoma. Kwa hiyo haya ndo mashindano pekee mtani hawezi kukimbia.
Sawa.